They can be able to use force.
Naam, tuingilie masuala ya siasa. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewashutumu baadhi ya viongozi wa chama tawala cha UDA ambao wamekuwa wakitoa kauli kwamba wataiba kura ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto anashinda uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza katika kijiji cha Luanda kwenye kaunti ya Kakamega, Mudavadi amesema matamshi hayo yanaweza kusababisha mgawanyiko na ukosefu wa uaminifu wakati huu ambapo tume ya uchaguzi IEBC inajiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Aidha, ametumia fursa hiyo kuweka wazi kwamba Rais William Ruto atashinda uchaguzi mkuu ujao kwa kupigiwa kura nyingi na Wakenya kutokana na rekodi yake ya maendeleo.
Na mimi nataka niambie wale wanasiasa, hata wale wanaongea wakiwa kwa mrengo wetu, wanasema ati kura ya Ruto itaibwa. Muwache kuzungumza upuzi. Ruto hataiba kura. Ruto atapigiwa kura halali ya kushinda. Let us stop casting doubt in the integrity of IEBC. IEBC will conduct a free and fair election. And IEBC will not allow stealing. And President Ruto is not going to steal the votes. And President Ruto has not assigned anybody to steal the votes. President Ruto is going to win democratically kupitia kwa hiari ya wananchi. Tuache hii siasa duni. Mheshimiwa Faruk, waheshimiwa wako hapa. If anybody stands on the platform na alete sarakasi ya kusema ati hata kama ni kuiba tutaiba, mtoe huyo mtu kwa platform kwa sababu anapeana jina mbaya kwa Ruto. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama ni wa Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes.
Naam, tuachane na siasa sasa. Mshukiwa mkuu